Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea maishani mwangu.
Mm. Ndio.
Kwa maana kwa muda mwingine huwa namshangaa na ninamuogopa.
Mm.
Zipo sababu ambazo zinanifanya nimuogope sana Mungu, na zipo sababu ambazo zinanifanya nisitoke hemani mwake, kwa sababu mambo aliyonitendea kwa akili za kibinadamu ni ngumu, ila kwa uwezo wake yeye mwenye nguvu, kwa kweli imekuwa ni rahisi na imekuwa ni nyepesi.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Ndio, ndio.
Jambo la kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa kuniamsha mimi na familia yangu nikiwa salama, nikimaanisha mimi, mme wangu pamoja na watoto.
Mm. Ndio. Ndio.
Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu kwa wiki hili lote nilikuwa na changamoto, lakini Bwana yeye amenipigania na kunishindia na kuniwezea.
Ndio.
Ndio maana nasema tutaweza katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Amina. Ushuhuda wangu mkubwa ambao napenda kumshukuru Mungu na kumshuhudia Mungu na ambapo sitanyamaza kuipiga kelele mbele za Mungu ni ushuhuda mkubwa sana. Mimi hapa nilikuwa na tatizo la BP. BP imenitesa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Nimeenda huko na huko, nikawa natumia dawa, nikaanzishiwa faili pasipo matumaini, kwa maana BP iliambatana na vidonda vya tumbo pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nasumbuka huko na huko nikijua ya kwamba lipo tumaini, kumbe tumaini halikuwepo kabisa.
Ndio. Ndio.
Ushuhuda wangu wa pili ambao unaendelea kuyashangaza maisha yangu na kushangaza jamii ni huu Bwana Yesu ambao alijitwalia utukufu wake kwa kunipa mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa kazi rahisi kwa akili yangu, haikuwa kazi rahisi kwa ujanja wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa nilipo ni nesi na ninazijua dawa za aina nyingi, lakini kumbe yupo daktari zaidi ya madaktari.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi hapa nilipo nilikuwa na tatizo, nikishika ujauzito ikifika miezi mitano minne, ile mimba ilikuwa inaachia.
Mm. Mm.
Kwa kitaalamu tunasema ilikuwa natokewa na miscarriage.
Ndio. Yes.
Nimetokewa na miscarriage takribani 3.
Mm.
Na hii miscarriage ya mwisho ambayo kwa kweli nilitolewa kwenye tundu la simba, kwa maana kwamba umauti niliuchungulia, uzima niliuchungulia.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba nilivyokuwa naharibikiwa, hii ya mwisho ya tatu ilikuwa ni hatari sana kwangu.
Amen. Ndio.
Ilikuwa ni hatari kwa sababu kilitolewa kiungo kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapo ndipo niliposema sasa maisha yangu mwisho.
Eh.
Kumbe hapana, kulikuwa na tumaini tena kwa mti uliokauka kuchipuka. Amina.
Yes.
Hapo ndipo napopendaga kujivunia na napopendaga kumtukuza Mungu wangu.
Mm. Yes.
Ndipo ninapotembeaga kifua mbele, kwa maana yeye alionyesha wanaume zaidi ya wanaume.
Ndio. Hallelujah.
Baada ya kutoka kwenye chumba kile cha theater, nilivyorudi tu nyumbani, kwa kweli nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Nyundo.
Mm.
Mtumishi huyo alikuja kama kuniona, alikuwa yeye na mke wake.
Mm.
Baada ya kuja kama kunisalimia, kwa kweli ndipo Bwana alipojitwalia utukufu wake kwa mara ya kwanza kabisa.
Mm. Ndio.
Ndipo niliposalimisha maisha yangu kwa Bwana Yesu, kwa maana wakati huo nilikuwa sijasalimisha maisha yangu kwa Bwana Yesu.
Amen.
Nilikuwa nahangaika huko na huko, nimeenda kwa waganga, kwa wataalamu wa aina mbalimbali unaowajua wewe, pasipo kupata msaada.
Amen. Mm.
Pasipo kupata msaada kabisa.
Ndio.
Kumbe nilikuwa napoteza muda wangu.
Mm.
Baada ya kuongozwa ile sala ya toba na kumkiri kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu, ndipo historia ya maisha yangu ilibadilika.
Mm. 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 Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu hapo. Ndio.
Ndipo msiba niliokuwa nao ndani ya moyo wangu uliponiishia. Jambo la kwanza ambalo Mungu alijitwalia utukufu, aliikausha ile BP ambayo ilikuwa ikinisumbua mara kwa mara.
Mm.
Bwana Yesu aliikausha,
Mm. Hiyo ni BP iliondoka kwa maombi.
ilikaushwa ile BP. Muujiza wa pili ambao unanitisha hata nikikaaga hivi muda mwingine nikishtuka nakaa naendelea kusema bado wewe ni Ebeneza.
Mm.
Bwana alijitwalia utukufu mkubwa sana.
Ndio.
Alinipa mtoto.
Mm.
Ambaye mtoto yule, wale wengine ilikuwa ni mali ya waganga, maana zile kila ikifika miezi mitano minne miscarriage zilikuwa zinatokea, lakini baada ya kunipa mtoto huyu, kwa kweli miscarriage hazikutokea tena, kwa kuwa nilikuwa tayari nimeshasalimisha maisha yangu yako mikononi salama, niko kwa Yesu ambaye yeye kila muda nyuma yangu, mbele yangu, kushoto kwangu, kulia kwangu, kwa maana kwamba nilizingirwa na maombi makali sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Napenda kujivunia kwa sababu jina la Yesu limenitoa mbali, kwa sababu katika maombi ya kumpata mtoto huyu lilitumika zaidi zaidi jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ndipo ninapopenda kujivunia na kumtukuza Mungu wangu.
Amen. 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 Jesus.
Haikuishia hapo. Ilivyofika mimba umri wa miezi